Katika taarifa mseto za mashinani kuhusu vita dhidi ya korona humu nchini, watu wawili wanauguzwa katika hospitali ya Kabarnet baada ya kupigwa risasi wakati wa kutekelezwa kwa amri ya kutokuwa nje usiku. Kwingineko, mbunge wa Belgut amependekeza serikali kusimamia gharama zote za kutibu homa ya COVID-19. Kwa hizo na nyingine unafuata mseto wa kaunti na Judith Cherono.
Watu hao wawili wanauguza majeraha ya risasi Kabarnet baada ya kile kinadaiwa ni kupigwa risasi na afisa wa polisi hapo jana wakati wa kuanza kutekelezwa kwa amri ya kutotoka nje usiku mwendo wa saa 1:30. OCPD wa Baringo ya Kati Francis Gashohi anasema afisa huyo amenyang'anywa bunduki na kuwekwa kwenye seli akisubiri kufikishwa kotini. Wakati huo huo, watu 23 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani Kabarnet, kaunti ya Baringo kwa kukiuka masharti ya kujilinda na COVID-19. Watu hao walikamatwa katika mitaa mbalimbali na kwenye masoko ya Kabarnet wakiwa wanatembea bila maski na pia hawakuwa wanazingatia kukaa mbali na wenzao kinyume na maagizo ya serikali. Viongozi wa muungano wa makanisa ya Kiinjilisti unaopongeza juhudi za serikali kupambana na virusi vya korona licha ya kuwa imeathiri shughuli makanisani.
We urge all church leaders to assess and assign all their available capacity to further supplement government efforts to give relief to Kenyans in need.
Mbunge wa Belgut Nelson Koech anasema kwamba serikali inafaa kugharamia mahitaji ya kutibu wagonjwa wa COVID-19 ili kuwasitiri wananchi dhidi ya janga hili la kimataifa. Akiongea leo katika hafla ya kusambaza maski zinazotengenezwa katika taasisi ya kiufundi ya Belgut, Koech alisema misaada inayotolewa na wadau tofauti inafaa kuiwezesha serikali kusimamia matibabu kwa jumla. Hapa jijini Nairobi, zaidi ya familia 120 za kurandaranda mitaani zimepata afueni pakubwa ya baada ya kupata msaada wa chakula na vifaa tofauti vya kujikinga homa ya korona. Kwa mujibu wa mwasisi wa wakfu huo, jamii za kurandaranda mitaani hususan Nairobi zinakosa mahitaji ya kimsingi. Judith Cherono, NTV.